Yesu aliye hai, kila nafsi iliyo mahali hapa iguswe na upako, iguswe na upako, iguswe na upako. Upako unaoponya, upako unaobariki, upako unaoweka huru, upako unaorudisha uhai.
Kutana na mtumishi wa Mungu Antony Lusekelo, mzee wa upako, Katapila ama Transformer ama unaweza muita chuma cha reli. Ameteuliwa na Bwana ili kukusababishia mafanikio yako hapa duniani na mbinguni. Pia amegeuza saa hii ikujie hapo nyumbani kwako kupitia runinga yako ili uweze kupata habari za mbinguni na kuachiliwa upako utakaofungua maisha yako.
Sema amen. Yaliyoliwa na palale na nzige yanakwenda kurudi. Huu ndio mwisho wa maisha yako yaliyojaa uharibifu. Hata kama uharibifu huo uliletwa na makosa yako, basi Mungu amekusamehe. Bwana asifiwe. Narudia tena, huu ndio mwisho wa maisha yako kuwa na uharibifu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Maisha yako yanakwenda kuanza upya. Hakuna kulala njaa, wala hakuna kwenda jehanamu. Na mimi nitakusaidia. Sema amen. Msuli na ubavu wa kusaidia ninao. Mamlaka ya kusaidia ninayo. Sasa maneno mzee upako magumu hayo. Nasema na uwezo wa kusaidia. Tena na uwezo wa kusaidia kwa 130%. Halo. Kwa hiyo usiogope. Taaluma yako nitaisaidia, biashara yako, kazi yako. Wafilisti wamejaribu sana kuhujumu, lakini wameshindwa kwa jina la Yesu. Usiogope mwana wa Mungu, wala usifadhaike. Tunaye simba wa kabila la Yuda aliyechinjwa kabla ya misingi ya dunia ili sisi tuwe huru. Unaamini naweza kusaidia? Haleluya. Haleluya. Heshima yako iliyoharibiwa itarejea. Uwezo ulio katikati yetu ni uwezo usio na mipaka. Usio na mipaka, ni zaidi ya waganga wa kienyeji. Na mtu wa kwanza atakayejua kweli Mungu amenisaidia kupitia mikono ya mtumishi wake utakuwa ni wewe.
Labda wewe mwenyewe uchoropoke, ukatae zile kanuni za kusaidiwa. Hata kuvaa tai kuna kanuni. Kwani kuvaa tai unavaa tu, hata kuvaa tai kuna kanuni. Hakuna maisha, hata kunywa maji kuna kanuni. Lazima ufungue chupa hapa kwanza. Yeah? Si ndio? Ndio unywe maji, si ndio bwana? Si ndio? Labda ushindwe wewe tu. Ushindwe wewe kufika matuoni kwa Bwana. Ushindwe wewe tunaabudu wewe unasinzia. Hasa ni mambo yako. Umeshindwa wewe. Unaweza kumlisha ugali mtu aliyesinzia? Si mpaka amke. Na injili ni ugali. Lakini ukashika zile kanuni, na sio ngumu, rahisi tu. Maisha yako nitayabadilisha. Yale ambayo baba na baba zetu, mama zetu walishindwa kutenda, madhabahu hii itakutendea. Sema kwa jina la Yesu napokea. Na iwe hivyo. Amen. Mambo haya niliyosema marudufu, watu wa Mungu, yatatimia. Naomba tufungue kitabu cha Marko mlango wa 5. Marko mlango wa 5, nasoma katika jina la Yesu. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na walipokwisha kushuka chomboni, mara walikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo. Amen. Nataka leo watu wa Mungu tudadavue, tukokotoe na tujifunze na tupate kitu kutoka katika Marko mlango wa 5. Nataka nikusaidie kwa uongozi wa Roho Mtakatifu kukokotoa kila ukurasa mmoja wa Biblia. Ukiusoma vizuri chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, kuna mambo unaokota. Asante, nikusaidie mambo gani utayaokota kitabu cha Marko mlango wa 5. Miezi yote ya mwisho kutoka wa 10, wa 9, wa 10 mpaka sasa nimekuwa nikijaribu, au Mungu Baba alikuwa anajaribu kuwafundisha kwa njia ya mimi, kwa sababu miongoni mwa nyenzo za mtu kuwa mtawala ni pamoja na elimu. Elimu ya dunia, darasa la 7 mpaka unapata degree, ni nyenzo muhimu sana za kumpa uwezo mtu wa kujitawala na kutawala mazingira yake. Halikadhalika na elimu ya Mungu inampa mtu yoyote uwezo wa kuutawala ulimwengu wa roho. Kwa maana binadamu anaishi katika ulimwengu huu wa mwili, lakini pia anaishi katika ulimwengu wa roho. Wanazuoni wote wanakubaliana kwamba haya ambayo yanafanyika katika ulimwengu wa mwili leo ni matokeo ya kile ambacho kilianza katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wenzetu wa dunia wakaweka madarasa ya 7 mpaka form 6. Na Mungu naye akaweka, na ni agizo la Yesu, mwende mkawafundishe watu wote. Miongoni mwa maagizo ya mwisho ya Masia, nendeni mkawafundishe. Sema amen. Sema amen. Masikitiko yangu makubwa ni kwamba wenzetu wengi wasomi wa nchi za Kiafrika kama za kwetu wamesoma lakini hawajaelimika. Walio wengi, sio wote, baadhi yao. Tuna maprofesa wengi tu wamesoma lakini hawajaelimika. Sio wote, baadhi yao. Maprofesa sio wote, baadhi yenu mmesoma hamjaelimika. Madokta wengi wamesoma lakini hawajaelimika. Elimu imeshindwa kuwabadilisha.
Kwa sababu msingi mkubwa wa mtu kupata elimu ni kwanza ye mwenyewe, ile elimu imsaidie yeye, lakini wasaidie wanaomzunguka. Kwa unapokuwa una degree, una diploma, professor, we mwenyewe elimu yako inashindwa kukusaidia, lakini pia unashindwa kuwasaidia wanaokuzunguka kupitia elimu yako. We ni msomi uliosoma bila kuelimika. Tumepoteza hela bure tu kukusomesha. Maana wengi mmesoma kwa kodi za Watanzania bure tu. Rudisha hela zetu. Sasa nawataka ndugu zangu mlioko hapa mwe wa Kristo mnaojifunza na mnaelimika. Injili ikuelimishe leo. Maneno yangu yakupe akili leo. Akili. Sema amen. Sema amen. Maneno haya ni adimu na sijawahi kusikia. Biblia inasema usizitegemee akili zako, sio usizitumie. Usizitegemee. Amen. Kwa haya maneno, asante binti yangu. Haya maneno yangu yakupe akili. Niliwafundisha imani kwa uchache, kuomba kwa uchache, kuabudu kwa uchache sana. Kwa sababu sisi wote hapa hatupo hapa kwa jambo moja. Wengine wamekuja kwa ajili ya maombezi tu. Kwa lazima watu wote wapate huduma. Usimkwaze ambaye anataka maombezi na kusikia neno, lakini usimkwaze pia ambaye kwa ajili ya maombezi tu. Jali naye hisia zake. Amen. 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 Kwa hiyo kila mmoja hakikisha, jitahidi aondoke na kitu chochote kile katika maisha yake kamsaidie. Maandiko yanasema Yesu na wanafunzi wake walivuka ng'ambo. Ili tuweze kuona mabadiliko makubwa katika maisha yetu, lazima tuende ng'ambo. Lazima utoke mahali ulipo, uchukue hatua. Usitegemee utafanikiwa kwa kutumia njia ile ile ambayo utumia kwanza ukafeli. Unapotaka mabadiliko makubwa sana, ni lazima uchukue hatua nyingine, njia nyingine. Umesali kwa mzee upako miaka 7, haujabadilika, usizani utabadilika, tafuta mchungaji mwingine. Umeelewa vizuri? Usitegemee kwamba utaongozwa na kiongozi yule yule aliyekufikisha hapo umefika leo, na ukazani kwake yako matumaini. Unanipata vizuri? Usitegemee. Labda kama umekubaliana kwamba basi bana, sasa nifanyaje bana? Hii ndio dini ya babangu. Lakini usitegemee mabadiliko yote makubwa kwa kutumia njia ile ile iliyokufikisha hapo ulipofika leo. Unapohitaji nyongeza katika jambo lolote, tumia njia nyingine halali na ya kweli na ya kumpendeza Mungu, utapata mafanikio. Ndio maana maandiko yanasema Yesu mara zote aliwahimiza wanafunzi wake, twendeni ng'ambo. Aliwaambia wanafunzi wake zaidi ya mara tatu, twendeni ng'ambo. Na wakati wote Yesu akivuka ng'ambo, mambo makubwa hutokeaga. Ng'ambo ya kwanza alipovuka, chombo kilitabika katikati ya bahari. Akakemea upepo na bahari, ikatokea shwari kuu. Mara ya pili, twendeni ng'ambo, akatendeni ng'ambo, muujiza mkubwa wa pekee uliyebadilisha historia ya dunia, binadamu kutembea juu ya bahari kama meli. Yote haya yalisababishwa na twendeni ng'ambo. Maandiko yanasema ondoka, Isaya 60, ondoka uangaze. Amen. Amen. Wakati wote ndugu yangu, usikubali kufanya mabadiliko katika maisha yako. Cha msingi uongozwe na tathmini sahihi na akili ya ndani Na uongozi wa Roho Mtakatifu kufanya mabadiliko. Hakuna mtu yeyote duniani aliendelea bila mabadiliko. Mimi nimezaliwa hapa miongoni mwenu. Kitu ambacho kinatutesa sisi ni kukataa kubadilika. Watanzania hakuna kitu tunaogopa kama mabadiliko. Wenzetu wote ukitoka nje ya nchi yetu hii, mabadiliko ni jambo la kawaida tu. Lakini mabadiliko yao yanakuwa yanalenga faida. Nchi kama Kenya hautapata waumini wanasali kanisa la mchungaji anayesinzia. Wakenya hawaendi kanisani, tunaona kanisa ni la baba ni la mama au sijui mchungaji tumetoka naye mbali, hamna. Mkenya anakwenda kanisani akitafuta kubarikiwa kiroho na kimwili. Mkenya haendi kanisani ati oh, hili kanisa mchungaji pastor tumetoka mbali, hamna. Huna upako, wanahama kesho. Wakenya ukiishiwa upako kesho wanahama wote. Mko wapi? Saa hii nabarikiwa church moja iko, church moja nabarikiwa church moja. Wazi wazi. Ndio unaona kule Kenya unaona kuna kanisa leo na watu 10,000, kesho na watu 100. Ukianza kukopi na kupaste, hawakai tu. Mkenya kuchekei macho. Wanacheka macho au mdomo. Lakini sisi unaweza kusali mahali mchungaji kabisa ameishiwa. Anapiga tu porojo, hadithi za uongo uongo, umekaa tu. Tumezoeana na mchungaji wangu, hawezi kunielewa. Hii ndio dini ya babangu na mamangu, sasa nitafanyaje bwana? Nikifa na atanizika. Lugha za kipumbavu hata mbwa zinazikwa. Sembuse wewe. Hata mbwa zinazikwa, sembuse wewe. Ni sababu ya kijinga. Maandiko ujinga anasema ujinga tu. Ujinga ni ujinga tu. Maandiko hayana lugha nyingine kuhusu ujinga. Na kuhusu upumbavu Biblia haina lugha nyingine. Yesu upumbavu anautaja upumbavu bila kutafuta maneno. Upumbavu huu. Aliwataja wanawali 12, nyinyi ni wapumbavu, mmechukua taa bila mafuta, nyinyi ni wapumbavu. Aliwataja Yesu wale wanawali wapumbavu bila kutafuna maneno. Asante mamangu, barikiwe. Usiwe mpumbavu mamangu. Ukisali mahali hakuna upako, unahamia kwa mzee wa upako mwenyewe. Sema amen. Sema amen. Aliutaja Yesu upumbavu. Nataka watu wa Mungu tukue, tuongezeke hata kiakili tu. Lugha zingine mzee upako, mzee upako basi pumbavu. Mimi ni mwanafunzi wa Masihi.